Hilo eneo ni pana sana, na kuna watu ambao ni wasitisha walikuwa na maswali, lakini tunza maswali yako kwa neema ya Mungu ambayo nitaendelea kusimama, tutayajibu, tutasaidiana. Bahati nzuri wote ni walimu, lakini Biblia nijibu, tutajibu tu vizuri. Amina, watumishi wa Mungu. Na nichukue fursa hii pia, Jumapili tutakuwa pamoja na ninyi. Kuna mahali tutakuwa tumeenda uongozi wa misheni, kwa hiyo wiki ile nyingine tutakuwa pamoja na ninyi. Tunza maswali yako. Yesu wetu asifiwe. Wangapi wamefurahi na baada yetu ya kuabudu na kusifu? Asante sana. Nikukaribishe katika maneno ya Mungu. Mmeniombea wiki nzima na tunawaombea watumishi wote ambao wanasimama. Kwa hiyo tunaomba tuendelee. Naomba tufungue Biblia zetu tafadhali. Naomba tufungue Biblia zetu tafadhali. Kitabu kile cha Wafilipi. Kitabu kile cha Wafilipi. Binafsi naenda kuwashukuru walimu wetu wa sifa na muziki. Mungu awabariki sana sana. Pia niwashukuru kwa ajili ya moyo wa maombi, ndio unaoleta nguvu na upako wa Roho Mtakatifu. Mungu awabariki sana. Wafilipi sura ile ya 4, nitasoma mstari ule wa 12 na wa 13. Ndio maana nikapata ufunuo wa wimbo wa tatu ambao tumeenda kuabudu. Kitabu kile cha Wafilipi sura yake ile ya 4 mstari ule wa 12 na ule mstari wa 13. Watumishi wa Mungu tumefika wote. Watumishi tumefika wote. Sitaki niwaache. Fungua haraka haraka mtumishi wa Mungu. Ukurasa wa Biblia ni 1156 tafadhali. Labda mwingine anaweza kababaika kiko wapi nyuma ya Wakolosai. Ukurasa wa Biblia ni 1156. Si tumefika Pentekoste? Asante. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Maneno ya Mungu yanasema hivi, kitabu kile cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 12 na wa 13. Najua kuudhiwa na tena najua kukataliwa katika hali yoyote na katika mambo yote. Nimefundishwa kushiba na kuona njaa na kuwa na vingi na kupungukiwa. Bwana Yesu asifiwe. Maneno mazuri hayo. 13 na mwisho, nayaweza mambo yote, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Nayaweza yote, sio machache, yote katika yeye anitiaye nguvu. Kati na tafakari ujumbe huu, ule wimbo tuliohitimisha nao wa kuabudu, nikaletewa kwenye somo hili. Kitabu hiki cha Wafilipi kimeandikwa na mtumishi wa Mungu Paulo katika zile nyaraka 13, na baadhi ya nyaraka aliziandika akiwa gerezani pale Rumi, akiwa kifungoni. Na Wafilipi ni miongoni mwa kitabu ambacho mtume Paulo alikiandika akiwa pale kifungoni pale Rumi, na alikiandika mwaka ule wa 62 na 63 baada ya Kristo kuzaliwa. Lakini mada kuu ya kitabu hiki cha Wafilipi ni furaha katika kumwishia Kristo. Mtume Paulo aliongozwa na Roho Mtakatifu kuandika maneno haya yanayotufaa kizazi cha leo na vizazi vilivyopita. Na mada kuu ni furaha katika kumwishia Kristo. Barua hii aliandika kwa kanisa la Wafilipi akiwa pale kifungoni Rumi. Maneno haya yamenitia moyo mpendwa mtumishi wa Mungu mchana wa leo. Paulo akiwa anawashukuru kanisa la Wafilipi kwa zawadi mbalimbali, kwa michango mbalimbali ambayo walimemtia moyo. Lakini Paulo anasema nalijua kuudhiwa, nalijua kulala njaa, Nilijua kuwa navyo na kupungukiwa katika hali zote. Lakini 13 anasema nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Mungu wetu ni mzuri sana. Na wasomaji wa maandiko wote mnafahamu Paulo alikuwa ni mfanyabiashara kina missionary. Kwa ni mfanyabiashara mkubwa sana katika wakati ule. Lakini Paulo kutokana na wito mkubwa ambao Mungu ameweka ndani yake, ni mtu ambaye ametembea mabara mengi Ulaya kwa ajili ya Injili. Lakini pamoja na hayo naye alipungukiwa. Pamoja na hayo aliona njaa. Pamoja na hayo aliudhiwa. Pamoja na hayo aliteswa. Pamoja na hayo alipungukiwa. Lakini anajitia moyo anasema nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Baada ya kusoma kifungu hiki, baada ya kusoma Wafilipi ile 4 mstari wa 12 na 13, nikapata ujumbe unaosema TUKIYAWEZA yote tutamuona Mungu. Baada ya kusoma maandiko haya ya Wafilipi 4 mstari wa 12 na 13, nikapata ujumbe unaosema TUKIYAWEZA yote tutamuona Mungu. TUKIYAWEZA yote tutamuona Mungu. Paulo aliyaweza yote na alimuona Mungu, maana yeye alimtia nguvu. Kutokuyaweza yote tutapata madhara. Jumbe wetu nasema TUKIYAWEZA yote tutamuona Mungu. Paulo aliyaweza yote akamuona Mungu. Tusipoyaweza yote tutapata madhara. Tuangalie Waisraeli, kanisa la kwanza lililotutangulia ambalo limekaa utumwani miaka 400. Kitabu kile cha Hesabu sura ile ya 21 mstari wa 4 na wa 5. Kitabu cha Hesabu sura ile ya 21 mstari wa 4 na ule mstari wa 5. Tusipoyaweza yote tutapata madhara. Tusipoyaweza yote tutapata madhara. Mwana FPC unaitwa na Mungu asubuhi ya leo. Biblia inasema tunayaweza yote katika yeye tutiaye nguvu. Kwa hiyo tusipoyaweza yote tutapata madhara. Tuangalie Hesabu ile 21 mstari ule wa 4 na 5. Aliyefika haraka haraka nisomee. Na mtu mmoja tusaidie mic kwa msomaji wangu mzee wa kanisa. Haraka haraka mtumishi. Kitabu ni Hesabu sura ile ya 21 mstari wa 4 na wa 5.
Kitabu cha Hesabu sura ya 21 na mstari wa 4 na ule wa 5.
Soma mtumishi.
Neno la Mungu linasema, wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edomu.
Ndio.
Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia.
Ndio.
Mstari wa 5 na wa mwisho, watu wakamnung'unikia Mungu na Musa, mbona umetupandisha huku kutoka nchi ya Misri
Sawa. Mbona umetupandisha
ili tufe jangwani?
kuja katika nchi ya Misri? Hivi kweli Musa tufe jangwani?
Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu.
Ndio.
Amen.
Mungu wetu atusaidie sana. Hawa watu wakasafiri, wakatembea, wakapata shida, wakapata njaa, wakaanza kutamka maneno. Musa, mbona umetupandisha kutoka Misri? Kwa nini umetuleta hapa? Umetuleta ili tufe na njaa. Biblia inasema mioyo yao ikafanyaje? Wakafa moyo. Wakafa moyo. Mama mchungaji, kwa sababu wamekufa moyo, wakaanza kumnungunikia Musa na Mungu. Kwa nini umetuleta hapa? Kwa nini umetuleta hapa? Kwani kule Misri hapakuwa na makabila kutusikia? Kwa nini umetupandisha hapa Musa? Wakaanza kunungunika, mioyo yao ikalemewa.
Wakaanza kulani na chakula ambacho walikula. Kwanza chakula chenyewe ni kidhaifu. Ha! Mbona mlikula? Kama ni kidhaifu, mbona mlikula? Wakaanza kufa moyo, wakaanza kunungunika, ile shibe wakaisahau. Kumbuka ujumbe wetu nasema, TUKIYAWEZA yote tutamuona Mungu, na tusipoyaweza yote tutapata madhara. Hawa Waisraeli wakasahau Mungu alikowatoa utumwani, wanatembea wakasahau Mungu alikowatoa. Kaanza kumlalamikia Musa, kwa nini umetuleta hapa Musa ili tufe? Wewe na mimi mchana wa leo tusipoyaweza yote tutapata madhara. Wangapi wananielewa? Wewe na mimi tusipoyaweza yote tutapata madhara. Waisraeli wakaanza kumnukia Mungu, wakaanza kusema waliosema, wakapata madhara. Utauliza swali, mhubiri unasemaje? Ndio. Kitendo cha kuanza kunungunika kikafungua mlango wa kufa moyo. Walipata madhara haya. Mzee wa kanisa, walipofungua mlango wa manunguniko wakafa mioyo, wakapata madhara. Kufa moyo ni kupata madhara. Wewe na mimi tusipoyaweza yote tutapata madhara, na sio kupata madhara tu, tutakufa. Kumbuka ujumbe wetu nasema, TUKIYAWEZA yote tutamuona Mungu, na tusipoyaweza yote tutapata madhara. Kama Waisraeli walipoanza kusahau hata chakula walichokula, wakaanza kusema ni chakula dhaifu, wakaanza kumnungunikia Mungu na Musa, mioyo yao ikayeyuka, wakapata madhara. Wewe na mimi mchana wa leo tusipoyaweza yote tutapata madhara, na sio madhara tu, wewe na mimi tutakufa, tutakufa. Tusome hiyo Hesabu juu ya Waisraeli hao hao, Hesabu 5 ile ile, Hesabu ile ile 21 mstari wa 6, msomaji wangu. Hesabu ile ile 21 mstari ule wa 6. Ndio.
Bwana akatuma nyoka wa moto kati ya watu, akawauma watu wengi wakafa.
Ndio.
Watu wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumemnung'unikia Mungu na wewe. Utuombee kwa Bwana atuondolee nyoka hawa. Basi Musa akawaombea watu.
Rudia tena mtumishi wa Mungu nieleweke.
Mstari wa 7 wa 6.
Ndio.
Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakawauma watu wengi wakafa. Watu wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumemnung'unikia Mungu na wewe. Utuombee kwa Bwana atuondolee nyoka hawa. Basi Musa akawaombea watu.
Mungu wetu atusaidie sana. Jamani, Mungu wetu atusaidie. Tusipoyaweza yote, wewe na mimi tutakufa. Tutapata madhara na tutakufa. Walipomnungunikia Musa na Mungu, mioyo yao ikayeyuka, walipata madhara haya. Na sio madhara tu hayo, wakafa. Ule mstari wa 6, kwa sababu wamemnungunikia Mungu na Musa, kwa sababu wamefungua mlango huo, Bwana wa majeshi aliyeumba mbingu na nchi akatuma nyoka wa moto, wakaanza kung'atwa na nyoka wa moto, wakafa. Walipoanza kufa, wakaona sasa yametupata, wakakumbuka Musa, Tuombe kwa Bwana, maana tumetenda dhambi tunakufa. Kwa nini wamekufa? Hawakuweza yote. Mungu wetu atusaidie sana. Ujumbe wangu nasema tukiyaweza yote tutamwona nani? Wakafa, Mungu akatuma nyoka. Waona cheza la Mungu mtumishi. Si kama naye katumishi Bwana. Biblia inasema Mungu ni moto ulao, akatuma nyoka. Mungu ana adhabu nyingi eti. Akiona hapa ametupiga hatujamuelewa anageuza kibao. Kwanza wanatembea jangwani. Kwa macho ya kawaida hakuna chakula jangwani. Lakini kwa macho ya Mungu kuna chakula. Wao wakati wanatembea wanaona jangwa, lakini Mungu anaona chakula. Musa alipoomba Mungu analeta chakula. Walipokula, walipohisi kiu cha maji, Musa anasema na Musa, Mungu apungukiwe eti, ndio mwenye vyote. Wakanywa maji, lakini hawakuridhika. Bwana, watumishi wa Mungu hawa. Unajua kiumbe hasa anaitwa mwanadamu ni mtu hatari sana, na mwanadamu ni mtu ajabu sana, si kama naeleweka. Chakula wameshiba, lakini chakula hicho hicho ambacho wao hawajakisumbukia, wanasema chakula chetu chakula gani? Dhaifu bwana. Mungu wetu atusaidie sana. Mimi wanafurahi sana watoto wetu wako vizuri sana. Mtoto tunampikisha kwata sembe dona wiki siku mbili. Watoto tuliozaliwa huko, waliozaliwa huko. Sisi tunatokea bara tuna shida. Wewe nipe ugali dona mwaka mzima mpaka sasa narudi mimi sioni shida. Lakini mtoto siku mchana, asubuhi, usiku, mama chakula gani umepika? Mwanangu natafuta wewe. Si uridhike. Paulo anasema najua kupungukiwa. Najua kuwa navyo na kutokuwa navyo. Mtoto kula, mama mimi leo sili. Na watoto wanadeka kweli hapo. Sio kwetu, leo natoa mfano. Na kwa sababu watoto na sisi tunawapenda, unafanyaje? Mwanangu nataka ni chipsi. Wow. Nani mchana mwanangu? Wali pilau. Wow. Tunawapa. Na ni haki yao waombe. Sisi ndo wazazi. Ndio maana hata Waisraeli walilia kwa sababu jangwani hakuna chakula. Wafanyaje? Waombe, na Mungu alifanya. Sasa kule kufanyiwa hawakuonyesha moyo wa shukrani. Sasa hata watoto wetu siku mnakula dona tu, mtushukuru kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwa Waisraeli wakajifungulia mlango mbaya. Mungu akatoa adhabu kwa ajili yao. Nyoka wa moto wakang'atwa, wakang'atwa, wakafa. Walipoona sasa misiba ni mingi, utamzika nani mwache nani? Wakaanza kumwomba Musa. Tunaomba tuombe kwa Mungu. Tumekukosea wewe pamoja na Mungu, Mungu atusamehe. Kwa hiyo tusipoyaweza yote tutapata madhara na tutakufa. Kilichowafanya Waisraeli wafe ni kwa sababu hawakuweza yote. Katika njaa takiwa waseme Yesu ni Bwana. Hawajapata maji waseme Yesu ni Bwana. Wanatembea jangwani waseme Yesu ni Bwana. Wamepigwa na jua waseme Yesu ni Bwana. Wamepigwa na baridi waseme Yesu ni Bwana. Hakuna mwanga waseme Yesu ni Bwana. Lakini Mungu ni wa rehema. Hawakutembea kwenye giza. Kila walipotembea uwepo wa Mungu ulikuwa juu yao. Yaani usiku ilikuwa kama mchana. Hawakuona hali, hawakuona shida yoyote. Na Biblia yangu unayosoma na kuiamini, Biblia inasema hata nguo zao hazikuchakaa. Jamani, Mungu ni wa ajabu. Wala viatu vyao havikuisha. Wakati wanatembea miaka mingapi? 40. Mtumishi hawaogi, lakini Roho Mtakatifu anawaogesha. Si kama naeleweka mtumishi? Miaka 40 wanatembea jangwani. Hakuna ziwa Tanganyika wala ziwa Victoria, bahari ya Hindi. Lakini Bwana anawaogesha. Hayo walisahau eti. Nikasema kiumbe ni mwanadamu hasa ni kitu cha ajabu sana. Ndio maana ukisoma Mwanzo ile 6 pale, Biblia inasema nalijuta kwa sababu niliumba na mwanadamu. Hivi fikia mpaka Mungu anajuta kutuumba. Wewe unawazaje? Kama Mungu anajuta kwa nini niliumba Ema? Wewe unawazaje? Mungu anajuta kwa sababu kwa nini nilimuumba mwanadamu?
Lakini Mungu wetu ni wa rehema. Yesu wetu atusaidie sana. Lakini Mungu wetu ni wa rehema na kuletea habari njema mchana wa leo. Tukiyaweza yote tutamuona Mungu. Na kuletea habari njema mchana wa leo kwamba wewe na mimi tukiyaweza yote tutamuona Mungu katikati ya maisha yetu. Si kama naeleka watumishi wa Mungu. Furaki, tukiyaweza yote tutamuona Mungu. Nampenda sana Paulo. Sema nilijua kupungukiwa, nilijua kuwa navyo. Katika njaa, katika hali zote nilimuona Bwana. Kwa mchana wa leo tukiyaweza yote, wazee wangu wa kanisa, watumishi wenzangu, tutamuona Bwana. Si kama naeleweka. Tukiyaweza yote kabebe, tutamuona Bwana. Kwa nini? Yeye anatutia nguvu. Anapojitia nguvu, Bwana wa majeshi anaingilia kati. Maana kwenye shida hatutembei peke yetu, tunatembea na Mungu mwenye nguvu. Hutembei peke yako. Paulo alivunjikiwa na majahazi. Paulo anapiga viboko 50 kasoro kimoja, lakini anasema katika yote nilimwona Mungu. Ninayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Fikiria Paulo alikuwa na tatizo, akamwomba Mungu apone, lakini majibu yanayotoka kwa Mungu anaambiwa Paulo, George, neema yangu inakutosha. Hivi unaweza kumwelewa Mungu? Si kama naeleka tumishi. Wewe una shida, unaumwa, unamwomba Mungu, mjomba anakuambia mjomba, neema yangu inakutosha. Kwa rahisi utamuelewa Mungu. Hivi ni Mungu gani tunayemuomba? Si Biblia inasema ombeni naye mtapewa na mtaweka mikono juu ya wagonjwa, na tuna maandiko mengi ya kusimamia. Lakini Mungu namuomba anakuambia mama Mesha akie samani, natoa mfano. Mama Debora. Mungu anakuambia mama, neema yangu inakutosha. Utamuelewa Mungu? Si kama naweka tumishi. Hivi ni rahisi kamata. Wewe unapita ugumu unapita. Halafu Mungu akwambia neema yangu inakutosha. Utamuelewa huyu Mungu? Lakini nakuletea habari njema mchana wa leo ya kwamba tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Maana yake ni Mungu, ni Kristo, kupitia Roho Mtakatifu tunayaweza yote. Kwa hali ya kibinadamu hatuwezi yote. Yako machache tutaweza, yako mengi tutashindwa. Yale ambayo tutashindwa, lakini tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Yaani ningekuwa nimeeleweka, ningekuwa nasikia kigelegele kwa mama na wababa, vigelegele na miruzi mingi, lakini sijaeleweka, lakini nitaeleweka. Kwamba tukiyaweza yote tutamwona Mungu, hatutopata madhara. Huyo ndio Mungu wetu. Naomba tusome kwa habari ya wakoma wale wanne. Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 3 na wa 5. Twende haraka haraka watumishi. Twende haraka haraka watumishi. Soma mtumishi wangu. Wafalme wa Pili ile sura ile ya 7 mstari wa 3 hadi wa 5.
Basi palikuwa na watu wanne wenye ukoma penye lango la mji.
Ndio. Sawa.
Wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe?
Ndio. Mbona tunakaa hapa hata tufe?
Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo.
Ndio. Sawa. Ndio.
Basi tukikaa hapa tutakufa vile vile.
Ndio.
Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami.
Sawa.
Wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu.
Ndio. Ndio.
Mstari wa 5 na mwisho.
Ndio.
Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami, na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu.
Ndio. Ndio. Sawa.
Amen.
Jamani, Yesu asifiwe. Tukiyaweza yote hatutopata madhara, kama tulivyosoma Wafalme wa Pili ile 7 mstari wa ngapi watumishi? Wa 3 na wa 5. Kulikuwa na wakoma wanne. Na kumbuka wakati ule wakoma wanatengwa, hawachangamani na jamii. Sasa wale watu wakakaa pamoja, Bwana wakashauriana, mzee wa kanisa, tukikaa hapa tutakufa na njaa, alafu na kule tukienda tutakufa, maana kuna vita ya Washami na Waisraeli. Mama mwalimu Meshaki, naibu katibu wetu, na nao mtumishi, tukiyaweza yote hatutopata madhara. Mama, tunasoma Wafalme wa Pili 7:3 na 5. Wako wakoma wanne Na wakati wa wakoma walikuwa wanatengwa, hata sisi Tanzania hapa. Kwa sababu sasa Mungu ametusaidia, dunia imeendelea na dawa zimepatikana. Wengine tukisema ukoma hauwezi kujua. Unamaliza miguu mpaka vidole. Na walikuwa wanatengewa maeneo maalum, wanajengewa nyumba na wanapata huduma za kijamii. Kwa hiyo Mungu ashukuriwe, sasa hivi ukoma hakuna. Dodoma hakuna. Najua unamtania mtani wako. Kwa hiyo hawa watu wametengwa, wamekaa kwenye lango la Samaria, wakiingia watapigwa, maana kuna vita ya Waisraeli na Washamu. Lakini kamata, tukiendelea kukaa hapa tutakufa. Tunafanyaje? Tunafanya maamuzi magumu, tunasacrifice maisha vyovyote itakavyo kuwa, maana tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Bwana wakaamua, sisi tulikabili jeshi la Washamu, wakituhifadhi alright, tutakuwa hai, wakituua tutadedi. Hivi kudedi tutakufa? Au nimesema kia? Kumbe Kiswahili. Kia. Wakituhifadhi tutaishi, wakituua tutadedi. Sisi Bwana Hosea twende. Kitendo cha maamuzi tunaenda. Biblia inasema walifanyaje mtumishi? Aliwashikisha kishindo kama kishindo cha magari na farasi. Maana yake kwa maamuzi yale Mungu aliingilia kati, ardhi ikaanza kutetemeka kama vifaru na mizinga ya kivita. Washami wakahisi wamevamiwa. Kama ungenielewa ungemkimbia Yesu makofi. Tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Ardhi ikatetemeka. Hapo Mungu ashukuriwe, Tanzania tujapata kusikia nani tetemeko la nchi. Mama Yesu akubariki sana, injili na mogo. Umenielewa mtumishi wa Bwana? Tetemeko likatokea, mbingu zikasimama, maana tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Tukikaa kwenye lango la Samaria tutakufa, tukienda kuna vita tutakufa. Tuende. Ardhi ikatetemeka, ikatikiswa. Mungu wetu ni moto ulao, tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Wale watu wamejipanga kwa magari, kwa vita, vifaru vikubwa, wakakimbia, wakaacha vyakula na silaha na fedha. Wale wakoma walipofika, jeshi la Washami limekimbia. Walipofika wakaanza kuingia, kwanza kula pilau, kwanza kula dona, dagaa wa Kigoma pamoja na mawese na migebuka pamoja na mtole wa watu wa Kilimanjaro. Wakashiba, wakasaza, wakasema ashukuriwe Mungu Jehova Nisi, Mungu El Shaddai, Elokibo, Elohim asiyoshindwa, Mungu mkuu. Waliposhiba wakasema, wewe Mungu ni mwema. Kama tumeshiba namna hii, tusiwasahau ndugu zetu, maana tumekula na kushiba. Wewe ndiyo Mungu, tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Wakashiba, haikutosha. Wasema jamani, kabla hakujapambazuka watu watajua, maana kuna siri duniani. Tusije tukavamiwa tukafa. Tutoe taarifa kwa ndugu zetu. Walikuwa ni masikini, wakawa matajiri, ukoma ukaisha. Una ukoma ukaisha. Wakaanza kuchukua fedha na dhahabu. Ongeza hata mtumishi. Kama kuna vitu vyenye thamani duniani ni dhahabu. Mungu alijua wakoma hawana hela hao. Ngoja tayari nitetemeshe waache na mahela. Maana wakina Ima wanahitaji kujenga. Tuna maono makubwa. Chukua madola, chukua na hela. Walikuwa masikini, wakawa matajiri. Tukimwelewa huyu Mungu kwamba tunaweza yote katika tutie nguvu, hatutoshinda na jambo lolote. Mungu wetu asifiwe. Mungu wetu asifiwe sana. Ndugu zangu, tujitie moyo katika Bwana. Ni kweli tuna changamoto mbalimbali tunapitia. Ni kweli ziko shida mbalimbali tunapitia. Lakini tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Kumbuka mhubiri wa Jumapili alitufundisha kwa habari ya mamlaka. Mamlaka ina maeneo makuu mawili. Tunapewa uwezo pamoja na mamlaka. Unaweza kuwa na mamlaka, huna uwezo, ukashindwa. Unaweza kuwa navyo, lakini huwezi kushinda yote. Lakini tunaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Usiwaze kwamba kuna jambo ambalo usiloliweza. La msingi tia nia kama wale wakoma. Walipotia nia, Ya kulikabili jeshi la Washami, ardhi ikatetemeka, ikatikiswa. Mtumishi wa Mungu mwenzangu umesahau. Soma kwa habari ya Sila na Paulo. Paulo na Sila walipokuwa wanafanya mission, wakatiwa misukosuko, wakatiwa misukosuko, wakatiwa misukosuko, lakini hao watu wakasema tunaweza katika tutia nguvu. Kama ni gerezani sisi tuko tayari kwa ajili ya Bwana, maana tumeta sacrifice maisha yetu kwa Yesu, tumejitoa sadaka. Umesahau watumishi wa Mungu Warumi 12 mstari wa kwanza, Biblia inasema toeni miili yenu iwe dhabihu hai, maana ndio ibada yenye maana. Wakasema Bwana we sisi tuko tayari kuingia gerezani. Wakapelekwa gerezani mtumishi, wakafungwa kwa mikatale. Biblia inasema wakatiwa chumba cha ndani na askari wanne wanne wakiwa wanalinda. Lakini Paulo na Sila wakajitia nguvu, tunaweza yote katika yeye atutie nguvu. Mule gerezani, Biblia yangu nayo yamini na mkitabu wa andiko langu, tunaweza yote katika tutie nguvu. Ehe, tunafanyaje? Si Mungu wetu. Sasa sisi hapa tunaliamsha. Gerezani hakuna kanisa, ila sisi tunaanza kanisa. Si kama naeleka. Gerezani sio mahali pa ibada, paka geuka mahali pa ibada, paka geuka mahali pa sifa. Pamoja wamefungwa, wametiwa msukosuko, wakaanza kuimba na kuabudu, na kuabudu. Ayubu kwa Ayubu kwa njoo mtumishi wa Mungu, njoo. Welcome my friend. Pay microphone. Kidogo mtumishi wa Mungu. Nishamaliza. Mpe mic kidogo mtumishi. He. Sasa najitoa mfano mimi na sasa tuache wale tuko wawili. Tuko gerezani bwana, hatuwezi kutoka. Kwanza tumetiwa minyororo. Tumepigwa pingu kwenye mikono na miguu. Na ni marufuku kuimba sifa pambio gerezani, maana sio kanisa lile. Sasa tunaimba ule wimbo. Ule wimbo na mtumishi wa Mungu leo mafunuo kwenye kitabu cha Wafilipi tulisoma 4 ile 12. Nilijua kudhiwa na kukataliwa katika yote, wewe ni Mungu tu. Twende mtumishi, tuko
Ninajua kushiba
na kuona njaa
katika yote, wewe bado ni Mungu. Na ujua udhaifu na kuona afya katika yote, wewe bado ni Mungu.
Yes,
Hata pepo na uvume, mimi nitakuabudu wewe, chanzo cha uhai wangu na Sauti
Nishamaliza. Tunaweza kaketi tena.
Anasema, njoo kwangu nikurejeshe. Twende wote. Yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa,